Nimeshuhudia mradi wa maji ambayo tumeweka jiwe lake la msingi, na leo hii tunakuja kuuona mradi mwingine unaofurahisha hata kuuangalia tu. Ni mradi wenye hadhi ya kiongozi anayejali mambo ya maendeleo. Mradi huu kwa nchi zingine ungetekelezwa mradi mmoja tu nchi nzima, lakini kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha hapa ili zisaidie wilaya ya Korogwe, wilaya ya Muheza na wilaya ya Pangani. Mikakati kama hii inaendelea maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri, niliweka jiwe la msingi mradi wa aina hii kule Mwanza. Umeelezea kuna mradi wa aina hii unaendelea Tunduma. Umeelezea kuna mradi mwingine unaendelea kule Mara. Huyu ndio rais anayejali maendeleo ya wananchi wake. Na haya si maneno tu yangu mimi mgeni niliyekuja hapa. Ninyi mnaona shughuli inayoendelea hapa. Mmeona majengo yanayoendelea hapa. Mheshimiwa Waziri alitaka nikaribishe niende kule juu, nikasema nitapata kizunguzungu kingine cha helikopta. Mradi wenye hadhi ya viwango vya nchi inayoendelea. Nadhani pongezi hizi nisizitoe mimi tu, tusimame wote tumpe pongezi Mheshimiwa Rais kwa kujali maendeleo ya wananchi wake kwa kiwango hiki. Hili ni jambo jema. Hii si tu kutatua matatizo. Mradi wa aina hii unaipa heshima nchi kwamba ni nchi inayojali mambo ya maendeleo.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Korogwe, kwa kuwa tumepata dhamana katika wizara hii ya maji, wabunge wa Korogwe Mheshimiwa Mzava na Mheshimiwa Njama, ajenda yao ni maji. Nataka niwahakikishie, tukitoka kwenye bajeti, wananchi hawa wataenda kutumia huduma maji safi na salama. Wizara ya Maji tumejipanga, na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu umefika hapa. Niahidi mbele yako hatutokuwa kikwazo. Katibu mkuu yupo na watendaji wapo, tutafia site kuhakikisha mradi huu unakamilika na wananchi wa Korogwe, wananchi wa Handeni, wananchi wa Muheza, wananchi mpaka kule Pangani wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mkoa wetu wa Tanga na katika wilaya zinazokuwa kwa kasi, japo ni wilaya kongwe, ni Korogwe. Korogwe ni katika zile wilaya kongwe za Tanga, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Katika moja ya kilio walichonacho Korogwe kilikuwa ni kilio cha maji, lakini leo hii maji yametoka Mwanga, Same, yanakuja Korogwe. Maji yanatoka sasa hivi. Mradi huu ambao umeukagua we mwenyewe ni ishara tosha kwamba maji sasa yatakuwa ni mwa mwa mwa. Tunakwenda kupata maji zaidi ya lita 52,000 ambapo itaenda kumaliza changamoto ya maji Pangani, Muheza, hapa Korogwe, lakini mpaka Handeni.